Diamond Platnumz Simba pamoja na Harmonize bana, bifu lao kama bado hivi linaendelea baada ya kila mmoja kuonesha kwamba anaumizwa na the way ambavyo anatreatiwa na mwenzake, kwa sababu ukiangalia Harmonize jana aliweza kuishuhudia ile show ambayo Diamond Platnumz aliweza kufanya, pia alikuwa Rayvanny, bonge moja la show ni kama eneo ya pale Kijitonyama. Sasa azunu kwamba mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa anazungumzia kuhusu fursa ambazo alizitengeneza kwa vijana wenzake wa Kitanzania na kuweza kumtoa msanii kama vile Harmonize, Rayvanny, Zuchu na sasa hivi yupo kwa msanii anaitwa Dvoice. Sasa baada ya wakati katika show hiyo ambapo Diamond alizungumza kwamba alimtoa Harmonize zidi kutengeneza wigo wa ajira kwa baadhi ya vijana, na kikubwa ambacho akizungumza ni kwamba alimtoa Harmonize. Sasa ni clip ambayo imeweza kusambaa sehemu mbalimbali na ikafika kwa Harmonize. Bana, Harmonize ameichukulia katika negativity, kwamba negative, yeye kaona kwamba Diamond Platnumz design kama bado hivi anazidi kubrag kwamba alisaidiwa. So Harmonize anasema kwamba it's enough, tosha kwa Diamond Platnumz kubragi na kuwa kila siku ana ile continuation, kwamba kuendelea kujisifu kwamba alimtoa msanii Harmonize. Harmonize ameweza kupost kupitia ile story yake na kusema kwamba is enough. It's enough babu, kwa sababu yeye anaona kwamba alisaidiwa. Pia anasema kwamba ni wakati ambao Diamond Platnumz kwamba kila mtu yake yake. So Diamond inabidi aweze kumwacha bana, kwa sababu avutiwi ama anakuwa bored kwa hiki ambacho baada ya kumsaidia msanii Harmonize. So yeye mwenyewe Harmonize anasema kwamba I feel proud baada ya kusema kwamba mara nyingi amekuwa anamshukuru Diamond Platnumz. Sasa kivipi sasa hivi Diamond mara nyingi amekuwa anakumbushia watu kwamba alimsaidia Harmonize, some stuff like that, kwamba yeye hayuko interested na vitu kama hivi. So unaweza kuona kwamba Harmonize apendezewi na hiki ambacho kinaendelea na ameweza kumchana Diamond Platnumz, lakini mashabiki wengi nao pia wamezungumza kwamba Harmonize inabidi aweze kukubali tu kwamba hatafanyeje, msanii ambaye akasaidiwa na Diamond Platnumz na itabakia kuwa hivyo kwamba alisaidiwa. So Chibu ni baba wa wasanii, ni game changer katika mziki wa hapa East Africa na Africa kiujumla. So Harmonize lazima akubali tu. So hao ni mashabiki ambao wamezungumza, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanao pia wamesema kwamba Diamond Platnumz inabidi aweze kukubali tu kwamba msaada ambao aliutoa ama kuwasaidia baadhi ya wasanii asitumie kama fimbo ya kuweza kuwachapa ama kuwazungumzia kila siku kwamba ni baba yao, lakini pia aweze kukubali tu kwa sababu aliwasaidia, lakini mambo mengine yaendelee kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na alifanya biashara, of course aligain something, alipata kitu kutoka kwa wasanii hao. Sasa ni right time kwamba kuweza kuacha move on katika maisha yake. So guys, bye bye, na pia niambie hapo chini.